أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Sallallahu alayhi wasallam.
Karibuni tena wapendwa wasikilizaji, watazamaji, waheshimiwa mnaopenda kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, kuwa wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuishi imani yenu vizuri na kufa nayo na kufufuka nayo.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam.
Tunamwomba Allah tujalie tuwe katika hao wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tufe Waislamu, tufufuke waumini pamoja na waumini wazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Kipindi chetu cha dakika chache hiki kila mara kinakuwa kinashughulika na mambo ya makatazo makatazo. Sasa jamii yetu hasa hasa Waislamu wapya kutoka Afrika Mashariki na Kati, kuna mambo mengi hatujui kwa sababu si jamii ya Waislamu 100% Kiislamu. Kuna mchanganyiko wa Uislamu na mila zingine. Hapa sasa tukizungumza habari, qala Allah Ta'ala, Allah amesema, au qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hayo mapya hayo ni mapya kwako, lakini sio mapya katika dini. Kwa tujifunze kujua Uislamu. Ndio maana bustani, kitabu hiki kitukufu, Bustani ya Wacha Mungu, ni kwamba watu wanaotaka kuwa wacha Mungu wakae katika bustani, waje wakae, wainunue hizi bustani, wakae na hiki kitabu. Kiko katika kila lugha, Kifaransa, Kiingereza, Kiswahili na kadhalika. Leo mlango wa 297, babu annahi an natfi shaybi min al-lihyati war-ra'si wa ghayrihima wa an natfi al-amradi sha'ri lihyatihi 'inda awwali tulu'ihi. Mlango unaokataza kunyonyoa. Yani unaona kuna wakati wa mama na baba wanaanza kuona mvi, wanasema nikionekana na mvi nitaonekana kama nimezeeka, naanza kuzeeka. Yani ulimwengu unanisukumia akhera. Hawataki kufa wala hawataki kuzeeka. Kwa hiyo ni mlango wa kukataza kunyonyoa mvi, sio kikaona unakanyonyoa. Kaache wakati wake na wenzake wako wanakuja, ndio wenyewe umewadia. Hiyo inakatazwa kwa wanamume na wanawake. Sawa? Na makatazo ya kijana kunyonyoa ndevu zake zinapoanza kunaonyesha nitaonekana naanza kuzeeka. Kandevu kakianza anapambana nako. Ndevu nyingine anapambana, ananyoa, anasusua susua tu. Naam, hadithi 1646 inasemaje? Wa Amru ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala la tantifu shayba fa in an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la tantifu shayba, la tantifu shayba fa innahu nuru al-muslimi yawm al-qiyamah. Hadithun hasan رواه أبو داود والترمذي والنسائي بأسانيد حسنة. قال الترمذي هو حديث حسن. Amru ibn Shuaib kutoka pia kwa baba yake na babu yake, mashaallah, wote hawa Allah waridhie. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Nabii, rehma na amani zimwendee, anakataza, anasema la tantifu shaiba, msiwe mnasusua mvi kwenye ndevu au kwenye vichwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini ya Rasulullah anasema fa innahu nuru almuslimi yawm alqiyama? Unaona zile mvi zinavyoanza kutoka na kamoja tuwili tutatu katika kichwa au kwenye ndevu za wenyewe wanaacha ndevu suna. Wanaume wengi wanaparua, haramu alaikum, wanaparua ndevu zifanane, videvu vifanane na wakina mama, haiwezekani. Utajulikana kama mwanamume. Unajua mzee mmoja Saudi Arabia alikuwa anawaambia vijana kwenye mihadhara yake, eti ukiona kijana ananyoa ndevu anafanana na dada yake. Maana dada na huyo kaka wakijifunika tu wakaacha sura, hakuna tofauti ya huyu dada na kaka yake au kaka na dada yake. Kwa hiyo dalili ya wanamume ni kuacha ndevu, kwa sababu Allah alizileta kwa sababu, hakuziumba hivi bila sababu. Na wengine wanaopenda kugeuka wanawake kwanza wanaanzia kwenye nywele, kwenye mvi. Hawataki, wanaanzia kwenye kunyoa ndevu. Allah wakinge vijana wa siku hizi na matatizo ya dunia.
Allahumma amin.
Halafu mwanamume wa miaka 30, 40, 50 akinyoa ndevu anafanana na mama yake. Wote wakivaa vitambaa hakuna tofauti ya huyu baba na mama yake. Na mzee miaka 50, 60, 70 akienda akazana kuparua parua, hataki kidevu chake kionekane cha mtoto mdogo, anafanana na bibi yake, mzaa baba au mzaa mama, kwa sababu bibi akizeeka na mwanae mjukuu wake akizeeka au mtoto akizeeka, wote wanakuwa wazee. Sasa nani mama, nani mtoto mwanamume? Kwa hiyo sijasahau mfano wake mpaka leo, kila nikiona wazee wenye kuparua videvu na wanamume na vijana, naona hiyo habari yake kweli. Mtume sallallahu anasema katika suna zangu mimi ni kuacha ndevu. Khalifu almushrikina wafiru liha wahfu shawarib, punguzeni masharubu, acheni ndevu zikiwa zinazidiana ovyo ovyo. Sasa unaweza ukatinda kidogo, lakini hapana kuparua kabisa, yani kama vile unampiga vita Mwenyezi Mungu alivyokuumba wewe mwanamume, hutaki. Yeah. Sawa. Fa innahu nuru yawm alqiyama, nuru almuslimi yawm alqiyama, ni nuru ya Muislamu. Angalia mwanamume akiwa na ndevu zake zimepakaliwa mafuta vizuri, zinataniwa vizuri, wasema ni mheshimiwa. Na mwanamume mzee akiacha ndevu zake, vile ndevu zinaanza, unaona tunuru katika ndevu nyeusi, eh? Tadhani ni aslaku min fidda, tusinga twa argent, yani twa silver, ni silver, ni silver, silver. Yani unaona huyu mtu anang'aa, na uso wake unatupa nuru kidogo. Kwa hiyo hivi ndivyo tunafaa kuwa wanamume wa Kiislamu, pana kunyoanyoa tu, parua parua tu. Hadithi hasan, hadithi nzuri. Imamu Tirmidhi na Abu Daudi na Nasai wote wameisahihisha kwa isnadi nzuri. Hadithi ya kufuata, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, rawahu Muslim. Hii hapa ni watu wa kuzuazua mambo ya bid'a katika dini, ndio inawakusudia sana. Kwa hiyo ukinyoa ndevu mwanamume na unazipata, unafanya bid'a katika dini. Ukisusuasusua mvi zako unafanya bid'a katika dini. Umeambiwa acha, alafu wewe unaondoa, unaleta uzushi bana. Watu wengine watapatia hapa na ndevu zimeingia katika bid'a. Sasa Afrika Mashariki imewaka moto, rad na rad rad rad, mpaka haijulikani ni radi zile za mvua Au kumbe ni kumjibu mtu. Akasema man amila amalan, atakayetenda kitendo, laisa alaihi amruna, hakihusiani, hakina ruhusa kutoka katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallam wala katika zile juhudi za maulama zilizojitahidi kuweka mambo mengi mazuri wazi. Katika amri yetu ni nini? Ni dini yetu, sio katika dunia. Sio katika dunia. Leo tunapanda ndege, tuna meli na sio za mbao, ha? Na tuna motokari, sio lazima kupanda punda na ngamia na farasi, ukiwa nayo panda, eh? Kwa hiyo katika mambo ya kidunia, mavazi na nini na majumba, sio hivyo. No. Hata majumba yanajengwa kisuna. Usijenge nyumba yako ukaweka choo, mtu akikaa chooni anaangalia kibla au anakipa kibla mgongo katika hali za kukidhi haja. Hii imekatazwa, kwa sababu pia mavazi yetu na vyombo vyetu tunatumia, tunatawaliwa sisi Waislamu na dini, sawa? Sio Waswahili wengine Waislamu ovyo ovyo. Unamuona tu akienda kula na wazungu anakula na mkono wa kushoto. Wewe unaogopa nini kula na mkono wa kulia? Suna ni kula na mkono wa kulia. Wote nataka vyombo vya kumchoma kinywani, vingine vijiko, vingine mauma, na asionekane kama hajaendelea. Wachana na ujinga kama huo. Tumia kijiko sio haramu, tumia uma sio haramu na kisu, lakini usiingiliwe wewe na tabia zisizofaa. Ukiwa umeumwa mkono, huwezi kula na mkono wa kuuma wa kuume. Tumia kijiko, tumia nini, kwa sababu pengine unadonda kwenye vidole vyako au umevimba, unauma. Kwa hiyo man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Huyu mtu akituletea mambo katika sala zetu tano hayana dalili au akapunguza, kwa sababu bida ni kuzua. Kuna mwingine anakataa kufanya suna, anakuambia haimo katika suna, na hii nayo ni hukumu yake. Sijui tutaita mpinzani wa Mtume sallam au vipi? Kwa hiyo tunazungumza kidogo kwamba hadithi hii ni msingi mkubwa sana katika kupambanua maisha ya kidini ya ibada, japo maisha yetu yote sisi Waislamu ni ibada. Ukifanya jambo lizuri unapata thawabu, ukifanya dhambi, ukifanya kosa unapata dhambi. Muislamu hana aina ya tatu katikati, hakuna. Tufahamu hivyo na tuwe tunasikia hivi kuwa Muislamu 100 kwa 100. Allah alisema, anatuita Waislamu ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni katika Uislamu 100 kwa 100. Hapana mguu mmoja ukitaka wewe uwe Muislamu, mguu mwingine mguu unarudi nyuma, hutaki ile habari au hicho kitu, unarudisha mguu nyuma. Uislamu umekuruhusu wewe, unasema sitaki, eh? Na mambo mengi sana. Wanawake wa Kiislamu siku hizi hasa hasa ndio wamekuwa wakaidi kweli kweli, wakikatazwa ndio utadhani wametiwa moto wafanye yale ambayo ni haramu. Wanajianika sana kwenye mamitandao, wavae hivi, wajipakae hivi, wa hivi, watembee hivi, waonekane. Hey, usituletee bid'a katika dini. Dini imekukataza mwanamke wa Kiislamu kujipambua au kujipamba ukajianika kwenye kuta za ulimwengu mzima. Pale unakwenda katika mlango wa laana. Jitahidi wewe dada wa Kiislamu na mama wa Kiislamu, usiende huko. Kwa hiyo hizi ndio bid'a, uzushi au upungufu wa dini kwa watu wengine, unapunguza mambo ya dini. Hadithi ya tatu inatokana na mlango babu karahiyati al-istinja'i bil yamini wa masi al-farj bil yamini inda al-istinja'i min ghairi udhrin. Mlango mwingine unafuata sasa, ni milango mifupi mifupi, inasaidia kidogo kupata elimu nyingi.
Ndio maana kitabu hiki ni kizuri sana, kinakupatia aya japo moja au hadithi japo moja, mlango. Bustani unakaa unaona japo aya moja tu hadithi, kama huu mlango na hadithi mbili, hapa hadithi tatu, ya? Mlango ya ilmu tayari. Kwa sababu ukienda kutafuta kwenye vitabu vya fiqh utapata mchoko. Sawa. Babu karahiyati, mlango unaokirahisha. Karaha maana ni kitu kinachukiza. Al-istinja'u, kujisafisha. Mtu ameenda haja ndogo au haja kubwa, alafu anatumia maji kujisafisha kwa mkono biliamini, kwa mkono wa kulia. Hiyo inakatazwa kabisa na ni makruh, kwa sababu mkono wa kulia ni mkono wa kulia wa kula, mkono wa tasbihi, mkono wa shahada, mkono wa kupeana na watu, haujambo sijambo nini, vitu kama hivyo. Inakuwa sio vizuri kuutumia mkono wa kulia, labda kwa dharura kwamba mkono wa kushoto unaumwa. Kwa hiyo hapo ndio unaweza kutumia mkono wa kulia. Kwa hiyo wamasil farji, na kushika utupu wa mwanaume au mwanamke biliamini, kwa kulia katika wakati wote ule, inda listinjai min ghairi udhri. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha bala ahadukum fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi wala yastanji biyaminihi wala yatanaffas fil ina'i. Mambo matatu makubwa sana makatazo. Anasema Rasul sema kutoka kwa Abi Qatada, sahaba huyu Allah amwiradhi, Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema idha bala ahadukum, anapokwenda haja ndogo mmoja wenu, fala ya'khudhanna dhakarahu biyamini, hasa mwanamume asishiki uchi wake kwa mkono wake wa kuume, japokuwa hakutaja wanawake, na wanawake wanaingia katika hayo, mkono wake wa kulia. Wala yastanji biyamini, wala asijisafishi kwa mkono wa kulia. Wala yatanafasu fil ina, wala yatanafas fil ina, wala akinywa maji au chai au maziwa chochote asipumulii ndani ya kile kikombe, gilasi au kikombe. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili al-Bukhari na Muslim. Imekwisha, mlango umekwisha. Mlango tu wa adabu kwa Waislamu wasifanye mambo ya kikafiri. Usafi, tahara ni anwani ya Muislamu mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo tunatosheka na haya kwa leo, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ametusomesha Allah mapya yale wengine walikuwa hawajui kama ni hatari kuyafanya. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wawe makini katika adabu za Uislamu, tabia njema zile zinazofurahiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe tumefahamu na tuhifadhi, tutie katika matendo yetu, na tufundishe watoto zetu, familia zetu, ndugu zetu, kusudi twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuko Waislamu kamili, tumeingia katika Uislamu 100 kwa 100, hapana mguu mmoja mbele. Tabia za wanadamu achana nazo, kama hazikubaliani na tabia tumefundishwa. Wengine wanapenda sana kuigiza wazungu katika kila mambo. Allahumma tujalie mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.